Taarifa habari. Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki: ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mimi naitwa Anna Mbawala, lakini leo tumekutana na JK. Nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake, lakini pia kazi yake kwa ujumla.
Tunaamini kwamba omba Mungu akupe vitu vigumu ili uweze kupambana navyo. Usiombe vitu rahisi rahisi, baadaye akakukuta kukukuta ukaanza oh, serikali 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 serikali. Jamani, serikali ni wewe.
JK, kati ya wanawake ambao unapenda sana kuwaigizia sauti zao ni pamoja na Anna Makinda. Kwa nini Anna Makinda na sio wanawake wengine?
Kwanza ifahamike hichi kipaji ni wanawake wengine wapo, lakini utazungumza mbele za watu wataanza kutafuta. Unajua kuna sauti fulani ambazo zipo very unique. Ushajua ukimzungumzia huyo mama uliomtaja Maana Makinda, ukimzungumzia Mama Lwakatare, ni sauti ambazo ziko very unique. Unaona, ukitamka tu hivi, yani licha ya mtu kupata ujumbe, anaweza asisikize ujumbe wako, akafurahi na sauti yake. Unaona, kuna kina mama wengine ambao wanaigizaga, mfano labda tuchukulie labda wa Zanzibar, mke wa rais labda, lakini bado Watanzania ukienda kuigiza sehemu wanaweza kutafuta. Sasa usiigize sauti ambayo mtu anaanza kutafuta huyu ni nani, huyu ni nani. Hiyo sasa itakuwa sio kwako. Na vile vile hivi vitu vipo kwa Mungu katujalia kuigiza sauti za wanaofahamika, za watu maarufu. Kwa maana mtu akiwa maarufu tu automatically ukimsikiliza unashangaa wewe ile vocal nani. Lakini awe na mashiko vile vile. Utamzungumza mtu labda ana mashiko nyumbani kwenu tu. Naweza nikamuigiza mimi sauti ya dadangu, nani anamfahamu hapa? Nyinyi mtajua kwamba mimi na dadangu anazungumza hivi. Kwa hiyo tunazungumza hivyo kwa sababu naamini kwamba hawa watu wana mashiko. Ukizungumza alafu tonality za wanavyoongea, wanafanya nini, watu wanafurahi. Ushajua pengine hata kule bungeni alipokuwa akiongea vile, wengine labda wanaposema kwamba asante Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba usiwashe kamera. Na eti kamera jamani, mpaka nimechapia. Naomba usiwashe mic. Kaa chini. Sasa kuna wengine labda alikuwa anafurahia kutokana na ile sauti yake, wanaamua tu labda kuweza kuleta kaugomvi gomvi fulani, yani kumchokoza chokoza. Unajua kuna wakati mwingine mtu anataka kuchokoza mbawala kwamba mimi napenda sauti yake, yani nichokoze tu kwamba labda akachukua peni, yani kule kulalamika kwako yeye kwake furaha. Tukitaka kuonyesha kwamba kuonyesha kwamba umahiri wa kuigiza sauti, naweza nikasema naigiza sauti zote mpaka asubuhi hapa naziishi. Lakini zile ambazo mtu anahisi kwamba hapa akizungumza imo, hapa imo. Unaweza kusema tu unamuigiza sauti mtu anacheka tu mwanzoni, Mkapa, we Kikwete, lakini kufika kule mwisho anakuangalia kama anasikiza hotuba. Kwa hiyo unatakiwa ziwe za manjonjo. Unajua ma president wengine wale wana manjonjo.
Pengine niseme tu sisi Watanzania ni watu ambao waelewa kweli kweli. Na mimi niseme kuna wakati mwingine nakutana na waandishi wa habari namna hii, wananipiga maswali kweli kweli. Lakini niseme leo hii nimesikia wasanii wamekwenda huko kwenda kuangalia standard gauge. Leo hii wasanii mbalimbali watapata fursa ya kuweza kufanya hata mazao yao kwenda kuuzia sehemu nyingine. Kuna watu nimesikia wamezindua sijui perfume. Yupo yule kijana wangu sijui Diamond. Na imani kubwa kabisa hapa na Morogoro sio mbali, ni lisari 1.5 atakwenda kuuza perfume zake. Na huyu mwingine wa Simba Haji Manara itakuwa ni rahisi naye mwenyewe ataenda kuuza perfume zake. Kwa hiyo tunafanya hivi kutengeneza standard gauge ili kusudi Watanzania waweze kufanya shughuli zao. Ndugu zangu wa Tanzania, sio huyo tu. Kuna mwingine yule mama Risha anaitwa nani, Shirore, nani Shishi. Anaweza vile vile akabeba ubwabwa wake akitoka Dar es Salaam huko akaupeleka hata Morogoro, lisali 1.5, kama na mahotpot ambayo sio hewa, inaweza ikafika ikiwa moto vile vile.
Unazungumziaje tukio la msanii mwenzio Steve Nyerere kumkashifu Ommy Dimpoz kwamba hataimba tena kutokana na ugonjwa ambao amekutana nao hapa katikati?
Mimi nimeangalia ile clip. Sema kitu kimoja ni kwamba kuna two side hapo. Tujibu kwanza kisomi, sio kiushabiki.
Yeye alivyokuwa anaelewa yeye, unajua kama hauna elimu ya kitu fulani pengine hata mimi hivi, unajua leo hii unajua mtu anajua kuna roho inakaa hapa roho. Ndio maana mtu ukimkaba hapa anasema unanitoa roho. Roho haikai hapa. Ni ufahamu wa mtu mwenyewe anapofikiria kwamba bwana, pengine hii mirija inayotumika kupitisha chakula na nini na nini ndio mirija ambayo natumia na nili vocal. Unaona? Lakini ipo hivyo, kuna wakati mara ngapi watu wameenda hospitalini wameweza kumwangalia mgonjwa huyu alafu mnaweza kukonyezana huyu haponi. Wewe daktari, unaona? Lakini uelewa tu pengine ya jinsi ya nanili. Sasa usimjaji kwa negativity peke yake. Alikuwa kwa hajui, unaona, haelewi kitu gani ambacho labda kingeenda kufanyika. Na Mungu vile vile ana maajabu. Kuna wakati mwingine mtu anataka kuzikwa maiti, anataka kuzikwa akiwa na hema, lakini mapigo ya moyo kwa mbali, lakini Mungu anamuinua anakuja kupona. Alafu vile vile mwishoni ya ile clip akazungumza kwamba Ommy anahitaji kukaa karibu yetu sana. Tofauti vile vilivyo ni kwamba kweli mgonjwa yote akiugua anatakiwa akae karibu na wasanii wenzake, ndugu zake na nini na nini. Unaona? Kwa hiyo sasa point iliyochukuliwa ni kwamba ile sauti inatoka huku. Inatoka huku. Lakini vile vile mnawazungumziaje kwamba wale wanaokabwa wanasema kwamba roho iko hapa? Unaona? Wote sisi hatujui roho ni ya Bwana na hata inapotoka hatuioni. Unaona? Tunashangaa tu mtu kakata pumzi. Kwa hiyo uelewa na ufahamu. Sio yeye, sio daktari, sio nini, sio nini. Lakini kwa uelewa wake alihisi hivyo. Alihisi, sio kwamba alijua. Maana kama anasema alijua na maisha angetuonyesha vipimo vya daktari. Yeye alihisi hivyo. Ifike mahala ni kwamba okay, tushukuru Mwenyezi Mungu kwamba Ommy ameshapona. Na wengine wajifunze kutoka hivyo kwamba ifike mahala tusizungumze kitu kama hatukifahamu sana. Unaona? Kuna wataalamu wapo, tunaweza kukaa nao. Japo wasanii vile vile, msanii anaweza kawa daktari, msanii akawa mwandishi wa habari, msanii akawa nani, lakini kuna vile vya kitaalamu zaidi.
Usisahau kusubscribe hawa vijana wangu ili kusudi kule subscription za hela ziongezeke. Na zile subscription za hela zikiongezeka, kama nikipata taarifa zimeongezeka sana, wasisahau kulipa kodi. Na wasipolipa kodi nitakuja huko huko kwa Shigongo pale. Asanteni sana.
Ni JK Comedian kama ambavyo umeweza kumsikia na baadhi ya maneno ambayo ameweza kuyatoa. Mimi naitwa Anna Mbawala, nikushukuru sana. Asante kwa kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Nyuma ya kamera nipo na Juma, nikutakie siku njema.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.